Viongozi wa Chadema wanatengenezewa kesi ya mchongo. Hiyo ni kesi ya mchongo, na niliwaambia toka kipindi cha marehemu Odinga, wakati Mheshimiwa Heche ameenda akakataliwa pale mpakani, akakataliwa kwenda kumzika Odinga, si mnanielewa? Kuanzia pale wakasema natafuta kesi, wawatengenezee kesi. Niliongea sema tu akaunti zangu zimekuwa wakizitafuta kupoteza ushahidi, lakini mnakumbuka niliongea hilo na nikawaambia kabisa viongozi wa Chadema, nikawataja wote hao, nikawaambia kabisa kwamba wanatengenezea kesi za mchongo. Wanachofanya wanakuwa wanatafuta sema ambapo kuna kosa popote tu, yaani wanatafuta tu neno moja moja wanalichanganya, wanachanganya, watafukua neno moja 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 moja, yaani havieleweki, havieleweki. Na yule anayesukaga nani kesi za mchongo, yule anayewatengenezeshaga kesi za mchongo, kama sikosei nilishawapostia ama leo nitamposti, leo nitamposti. Yule ndiye anatengenezaga kesi zote mpaka za Mbowe, yule jamaa. Mpaka kipindi Mbowe iko Chadema kaka si miezi 8 9 hivi, yaani kesi zote za mchongo yeye ndiye anatengenezaga, na huyo jamaa ndiye amemtengenezea pia kakake na Polepole kesi za mchongo. Yaani yeye kazi yake yani, na ndiye anayetengeneza Tanganyika nzima, yo yeye ndiye anatengeneza kesi za mchongo, na ndio kama bosi wa nini nini, I don't know sijui nini. Nitamposti PFF mshughulikiane naye. Hawa kenge unajua wamezoea tu watoto wa watu kutaka kuwaoneaonea kiboyaboya, lakini mwisho wenu wa kuonea watu unafika. Mungu hajalala. Samia anabamazwa na nani ICC. Mungu hajalala. Niliwaambia toka zamani mpaka juzi. Juzi nimwambia kabisa kwamba kuna kesi ya mchongo, nani kesi niliwaambia kuhusu siku mbili nyuma niliwaambia kabisa kuwa kuhusu kesi ya nani ya kuhusu Sumaye kupeleka kesi ni PP. Niliwaambia kabisa kuhusu kama 2 days back. Ilikuwa ni Sumaye na Johari ambaye ni mwanasheria mkuu. Unajua Johari ni mwanasheria mkuu wa Tanganyika, anaitwa Johari, mwendesha mashtaka. Huyo kabisa ni mwendesha mashtaka. Walienda kwa mwendesha mashtaka, huyu ni mwanasheria mkuu anaitwa Johari wa serikali. Walienda kwa mwendesha mashtaka ili kuwafungulia kesi wakina Heche. Tena niliwaambia nendeni ofisi mwende DPP. Niliwaambia kabisa mwende ofisi za DPP. Kama sikosei video bado ipo hapo, nilipost 2 day back I think. Yes. Niliwaambia kabisa. Ilikuwa ni saa 7 mchana niliwaambia. Sometimes mnapoambiwa kitu, sometimes kama mnaweza kufuatilia kitu, mnaenda mngemkuta sasa Sumaye na huyo Johari ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali kabisa. Johari huyo Johari bila aibu usoni, mnawatengenezea kesi wakina Heche za kipumbavu eh? Anyway, bwana hawa watu bwana, lakini naombeni pia mtakapomuona popote pale Sumaye, popote pale njoo DM. Ametusaliti sana na bado anaendelea kutengeneza kesi za kipumbavu. Kwa hiyo shingo yake kabisa ndio siku ambapo shingo na mwili vitatengana. Naombeni ukweli, ndio siku ambayo shingo na mwili wa Sumaye vitatengana. Haiwezekani Sumaye bado unaendelea kufanya vitu vya kipumbavu na bado utengeneza kesi za mchongo. Lakini wewe Johari, Johari mwanasheria mkuu kabisa eh? Mwanasheria mkuu wewe Johari kabisa wa serikali eh? Mkapeleka kabisa kwa mwendesha mashtaka, nyie hamfai kabisa. Walipeleka kabisa vitu nani, kesi za mchongo kwa mwendesha mashtaka wa mwendesha mashtaka.
Huyu mwanasheria mkuu kabisa wa Tanganyika, mwanasheria mkuu kabisa, hizi kesi na hizo pesa ambazo umepewa zitakutokea matakoni. Ninakwambia kabisa Johari, Johari, we mwanasheria mkuu, hizo pesa umezokula na kupeleka hizo kesi za uchongo za kina Heche zitakutokea matakoni. I'm telling you. Ulipeleka wewe na Abdu, na nani na Sumai kabisa, mlipeleka hizo kesi za mchongo za kina Heche, lakini muda wenu utawatokea puani. I'm telling you, mtajuta, mtalila hizi. Kwa nini mnafanya vitu vya kipumbavu? Nikiwaambia Rachel D VIP, when you fucking me bitch, I'm gonna fucking you back. I mean it. Don't play with me, motherfuckers.